Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
In all things we give thanks,
Katika mambo yote tumpe Bwana sifa na utukufu.
for it's the will of God concerning us all.
Ni Amina.
Amen. I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
Hallelujah. And this is part 4 of our lesson.
Haleluya. Ni sehemu ya 4 ya somo letu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. God is such a good God, and he's so merciful. Hallelujah.
Bwana Yesu ni mwema.
Practice what you preach. Amen.
Amina. Timiza yale ambayo unayohubiri.
Practice what you preach. That's our lesson today.
Amen.
And I just want to let you know before it became a popular pop song, it's been and always been God's commandment and God's word.
Tendea kazi unayohubiri. Anasema kabla hiyo msemo haujawa wimbo, kuna wimbo huku mashuhuri sana tu, tena wimbo wa kidunia unasema hivyo.
Preach the word in season and out of season.
Tumeamriwa na Bwana tuhubiri wakati unaofaa na usiofaa.
To go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Twende ulimwenguni na kuhubiri Injili kwa viumbe vyote.
Mm-hmm. Amen. Amen.
Amen.
And Jesus said,
Kila aliyeokoka ameitiwa hiyo.
he said, in my name you will cast out devils and speak with new tongues.
Amesema kwa jina lake tutakemea mapepo na tutaongea na lugha nyingine.
Lay hands on the sick and they shall recover.
Tutawekea mikono wagonjwa nao watapona.
And no deadly thing shall harm you if consumed.
Na hakuna cha kudhuru tutakachokula bila kujua na kitatudhuru.
Amen. He that believeth and is baptized shall be saved. Who that believeth not shall be damned. Who said that? Jesus,
Bwana Yesu amesema anayeamini na kubatizwa ataokolewa na asiyeamini atahukumiwa.
our Lord and Savior. Amen. Let's continue in our lesson. You know, a war between the flesh and the spirit. When we go to, hallelujah, to preach the word, amen,
Tunapoenda kuhubiri neno la Bwana
and being a witness of God,
na kuwa mashahidi wa Mungu,
in practicing, putting in practicing what we preach, there are certain things that we have and certain things we have to do in the spirit and that we have to carry, hallelujah, to make sure that we are effective witnesses of the gospel.
katika kuweka hiyo katika vitendo, kuna mambo fulani inabidi tutimize ili tuweze kuwa watenda kazi ambao tuna matokeo yanayompa Bwana heshima.
In our fasting, and the scriptures say that as priests we to give or to make daily sacrifices. Amen.
Kama watumishi wa Mungu, kama makuhani wake, tunabidi kila siku kutoa dhabihu zilizo safi mbele za Bwana.
Amen. Daily sacrifices as priests of the Lord.
Kama makuhani wa Bwana.
And we fast, we pray, we give, we love.
Tunafunga, tunaomba, tunatoa, tunaonesha upendo,
Amen. We serve in the house of the God, and we go out in the world and we evangelize and we do missionary work.
tunatumika kwenye kazi ya Mungu, nyumba ya Mungu, na tunatoka majumbani mwetu, tunatoka nje kwenda kufanya kazi ya uinjilisti.
And what we do, we do it in the Spirit, in the Holy Ghost.
Tunachofanya, tunafanya katika roho.
But we find that in the process of doing things and operating in the Holy Ghost, we still operating in the flesh.
Na unakuta mara nyingine kwa mapungufu ya kibinadamu tunajikuta tunaenenda yote hayo katika mambo ya katika kimwili badala ya kuwa rohoni.
Amen. So to be an effective witness for the Lord,
Kuwa shahidi mwenye matokeo mema kwa Bwana,
you have to understand that there is a war between the flesh and the spirit.
inabidi tukumbuke kwamba huwa kuna vita kati ya mwili na roho.
Amen. And in St. John 6 and 63, the Lord say, it is the spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The word that I speak unto you, they are spirit and they are life. Read that, please.
Tukisoma Yohana Mtakatifu 6 mstari wa 63, nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Amen. The Lord say, there's no good thing in the flesh.
Tumeshaambiwa hapa katika maandiko kwamba katika mwili huu hakuna kilicho chema.
It's the spirit that quickens. The flesh profit nothing. There's nothing good in the flesh. It don't profit you nothing
Hakuna chema cha faida katika uzima wa mbinguni katika mwili huu.
to operate in the flesh.
Ili sisi tusienende katika mwili.
It's not effective to operate in the flesh.
Sio faida, sio maana, yani sio kitu chema kwenda katika mwili.
You cannot practice what you preach, be an example of the word of God if you're operating in the flesh.
Huwezi kuwa mfano wa neno la Mungu kama ukienenda katika mwili.
Jesus said, the words that I speak unto you are spirit and it's life.
Bwana Yesu mwenyewe ametuambia maneno asemayo nasi ni ya roho tena ni uzima.
Amen. So when you're practicing what you preach and being a witness for God,
Amen. Unapotendea kazi yale tunayohubiri na kuwa shahidi wa Kristo wa Mungu,
remember when you speak the word of God, you speaking, the word of God is spirit, and these words are life.
kumbuka kila unapozungumzia na unapotamka neno la Mungu, kumbuka ni roho tena ni uzima.
Amen.
Amen.
Praise God. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And I want you to turn your Bibles to Romans
Sasa tuelekee katika kitabu cha Warumi sura ya 7, Warumi 7
7th chapter, verse 18 through 25. We're going to read.
kuanzia mstari wa 18.
And I'm going to show you this difficulty between the flesh and the spirit.
Nasoma katika jina la Bwana mpaka 25. Hapa tunaelezewa vizuri tofauti kati ya mwili na roho.
Okay, let's follow me as I read. For I know, verse 18, for I know that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema.
For to will is present with me, but how to perform that which is good I find not.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
For the good that I would, I do not, but the evil which I would not, that I do.
Basi, this is 20, 19.
This is 19. Yes.
Okay, I'll repeat 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Praise God. Now, I'm going to expound on that some because, you know, the good that I would do is things that I would do that are good, but you find things that will hinder me because of the flesh.
Unakuta yale mema tunayohitaji kutenda yanakwama kwa sababu ya mwili huu.
Not as an example, it could have me put off maybe going to the house of God
Inaweza kanizuia nisiende nyumba ya Bwana kwa kutumika.
for service. It may hinder me from studying the Word of God.
Inaweza kunizuia nisome neno la Bwana
It may hinder me from being a witness of the Word of God.
kwa kuwa shahidi wa Kristo.
It may hinder me from hallelujah, from fasting or praying or something. I allow the flesh to dominate.
Yaani tunapozuia, tunaporuhusu mwili utawale. I'm sorry, I did not read the second part of 18. I realize that.
Okay, let us go back to 18. Okay, we'll do it this way. We'll just continue to read. I know you're reading in Swahili, so it's the interpretation would be in Swahili, but the manner of print is definitely different. But this is King James, so we're going to do it again. Verse 18. I will read, and then you will read. Thank you, Jesus.
Sawa.
For I know that in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing. For to will is present with me, but to perform it, or perform that which is good, I find not. Read that, please.
18 nitarudia katika jina la Bwana. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
So when we, you know, in me is a good thing that I want to do something for the Lord, but my flesh is always warned against my mind to want to do that which is good. So that's where fasting and prayer comes in, so that you kill the flesh that you may serve the spirit.
Yaani ndio maana hapa kufunga ni muhimu sana, kwa sababu mara nyingi unakuta mtu anataka kufanya jambo jema kwa ajili ya Bwana, lakini mwili unazuia.
For the good that I would, I do not, but for the evil which I would not, that I do. 19, please.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
20. Now, if I do that, I would not. It is no more that I do it, but sin that dwell in me.
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
21. I find a law that when I would do good, evil is present with me. 21.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya.
For I delight in the law of God after the inward man, but I seek another law in my members, warn against, hallelujah, I see another law in my members, warn against the law of my mind, and bringing me into captivity to the law of sin, which is in my members. Read 22 and 23, please.
Nitasoma 22 na 23 katika jina la Bwana. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu ya utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
24 and 25. O wretched man that I am, who shall deliver me from the body of this death? I thank God through Jesus Christ our Lord. So then with the mind, I myself serve the law of God, but with my flesh, or with the flesh, the law of sin. Amen.
Amen. 24 na 25. Ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
That's why I say, when we pray, part of my prayer is, Lord, keep my mind.
Ndiyo maana katika maombi yangu huwa napenda kumwambia Bwana ni hifadhi akili zangu.
For the word of God said, who are we to instruct the Lord?
Kwa maana neno la Mungu linasema sisi ni nani hata tumuelekeze Bwana cha kutenda.
But we have the mind of Christ.
Lakini tunaambiwa tena tuna ufahamu wa Kristo.
And so then with the mind, I myself serve the law of God. I serve the word of God. I serve the Lord with my mind.
Unaona, kwa akili zangu mimi na kwa fahamu zangu, kwa kadri ninavyoweza najitahidi kumtumikia Bwana.
The Bible said, gird up the loins of your mind
Biblia inasema funge nira vizuri za ufahamu zetu,
to be sober-minded.
kuwa na akili timamu iliyotulia,
Amen. Amen. To make sound decisions, to make wise decisions with your mind.
kufanya maamuzi ya hekima mbele za Bwana.
So the Bible said the people perish for lack of knowledge.
Biblia inasema watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Amen.
But it says also, but with my flesh, hallelujah, the law of sin.
Inasema pia kwa mwili wangu ninatenda dhambi, niko chini ya sheria ya dhambi.
Now we don't serve sin, but there's a law. We were all born in sin and shaped in iniquity.
Haitumikii dhambi, bali katika mwili huu tumeumbwa katika dhambi.
But thank God for the Holy Ghost. Praise be to our Lord and Savior, Jesus Christ. Hallelujah, that with my mind, I'm a servant unto the law of God. But I can beat this flesh, amen, into submission.
Tunamshukuru kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunatiisha mwili huu kwa kuomba na kufunga.
The Holy Ghost, which is the comforter, will lead me and guide me in all truth.
Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji ataniongoza katika kweli yote.
This is how we're able to walk in the Spirit, that we don't fulfill the lust of the flesh.
Hivi ndio ambavyo tunatembea katika Roho, tusitimize tamaa za mwili.
And that's why it's important to continue to eat of the bread of life, continue to feast, continue to study the Word of God, to put the Word of God on your heart that you might not sin against him.
Hii ndio maana ni muhimu kuweka neno la Mungu ndani yetu ili tusimtende dhambi.
Romans 8:1.
Warumi 8:1.
Therefore, I can say in doing that and serving the Lord, hallelujah, with a clear mind, a pure mind, amen, and a pure heart, I could say there is therefore now, right now, no condemnation, no sin to them which are in Christ Jesus that walk not after the flesh, but after the Spirit.
Inasema hivi 8:1, nitasoma katika jina la Bwana. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Amen. Walking in the Spirit. The Bible says, sing in the Spirit.
Kutembea katika Roho. Biblia inasema tuimbe katika Roho, tuombe katika Roho,
Pray in the Spirit. Walk in the Spirit.
tuenende katika Roho, tufanye kila kitu katika Roho.
We do everything in the Spirit. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit do the things of the Spirit. Amen. Read that, please.
Number 5.
Number 5, please.
Namba 5, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Amen. The flesh going to tell you you want to have a good time.
Mwili utakwambia starehe,
It's nothing wrong with getting high. Ain't nothing wrong with hanging in the club. Ain't wrong with saying a curse word here and there. Ain't wrong with a whole lot of things.
hakuna ubaya wote kutenda dhambi na kushiriki anasa za dunia, kusema maneno yasiyofaa, lakini ni dhambi.
But it's sin. And a lot of it's an abomination to God.
Na yote ni machukizo mbele za Bwana.
But those things that we do mind of the Spirit are holy,
Yale ambayo ni ya Roho tunayoyafuatilia ni ya utakatifu, ya haki,
are righteous, amen, are pure.
ni safi, anatii neno la Mungu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Verse 6. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Amen. Read
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
that. Amen. To be carnal, to be fleshly. Amen.
Amen.
Hallelujah. It's two different mindsets here.
Hapa kuna fahamu mbili tofauti.
One is of God and one is of the flesh, where Satan can control you.
Moja ni ya Mungu na ya pili ni ya kimwili ambayo shetani ni rahisi sana kutawala.
That's why it's a must that you must be born again.
Hii ndiyo maana ni muhimu, ni lazima mtu azaliwe mara ya pili.
If any man be in Christ, he's a new creature.
Mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe mpya.
All things have passed away. Behold, all things become new. All.
Ya kale yamepita, yote ni mapya.
Amen.
Amen.
Number 7, because it said, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Amen.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Amen. Hallelujah. The carnal to be, because the carnal mind, there's a reason here. This is the reason why we don't walk in the flesh.
Hii ndio sababu, ndio maana hatuenendi katika mwili.
Because the carnal mind is an enemy, enmity, enemy of God, against God.
Kwa maana akili ya kimwili ni adui ya Mungu.
Amen.
Amen.
Those things of the flesh is, it goes against the law of God. It goes against his word. It's just the opposite of being righteous.
Yaani mambo ya kimwili ni tofauti kabisa na kuwa mtu mwenye haki anayetunza utakatifu.
Amen.
Amen.
And also it's not subject to the law of God, the word of God. It's people that of the flesh, people that aren't born again, they're not subject to the law of God, to the word of God, to obey God. Why? Because they don't believe in God.
Watu wanaoenenda kimwili hawawezi kumtii Mungu, hawawezi kumpendeza Mungu kwa sababu hawajali sheria za Mungu. Hawazitambui.
Amen. That's why you have so many different religions and different doctrines. People they want to believe God the way they want to believe God.
Ndio maana unaona kuna dini nyingi, madhehebu mengi mbalimbali, kila mtu anataka kumwabudu Mungu anavyoona yeye inamfaa.
But I want to remind you that it's one Lord,
Lakini naomba nikukumbushe kuna Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, juu ya yote, kupitia yote na ndani ya yote.
one faith, one baptism, one God above all, through all, and in you all. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
And neither indeed can be. You know, a deed, an act of something, of doing something, but indeed mean truly, something that's truly, truly. Jesus said, verily, verily, I say unto you, unless a man is born again of the water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Amen. That which is flesh is flesh.
Amen.
That which is spirit is spirit. Marvel not, you must be born again.
Amen. Amen. Kwa maana haitii sheria wala haiwezi kuitii sheria ya mwili.
So something, when you see the word indeed, that means truly, truly.
Ukiona neno kwa maana, ina maana kuna msisitizo.
You're making a point that this is a fact.
Hii ni hakika.
Amen. So this is a fact that they that are carnal are not subject to the law of God, neither indeed can be.
Amen.
It can't be. Truly, they can't. It just don't. It's like oil and water.
Sasa na maji na mafuta, haiwezekani kutii sheria za Mungu katika mwili.
Verse 8. So then they that are of the flesh cannot please God.
Mstari wa 8 nitasoma katika jina la Bwana. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Do you hear that? If you operating in the flesh,
Unaona, ukienenda katika mwili
you can't practice what you preach.
huwezi kutendea kazi yale unayoyahubiri.
You become a hypocrite.
Unajikuta wewe unakuwa mnafiki.
And becoming a hypocrite, you become a liar also.
Na unapokuwa mnafiki unakuwa hapo dhambi ya uongo tayari umetenda.
And in the process of being a hypocrite and doing things your way, instead of abiding in the word of God to be saved and help somebody get saved, hallelujah. According to the scriptures, hallelujah, you become an enemy of Christ.
Unajikuta umekuwa adui wa Mungu, wa Kristo.
You cannot please God.
Unashindwa kumpendeza Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And here, Romans 8:9, it said, but ye are not in the flesh, but in the Spirit. Those that got the Holy Ghost. And here's the scripture say, if, that's conditional.
Ndiyo.
If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Tasoma 9 katika jina la Bwana. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
If you have not the Spirit of Christ, you're none of his. If you're not born again, you're none of his.
Usipozaliwa mara ya pili na hauna Roho wake, wewe sio wa kwake, sio wa Kristo.
If you have not repented of your sins and been baptized in Jesus' name for the remission of your sins, receiving the Holy Ghost, speaking in tongues, you're none of his.
Kama hujabatizwa kwa jina la Yesu na hujapokea Roho Mtakatifu ukajazwa na Roho wake Mtakatifu ukanena kwa lugha, wewe sio wa kwake.
Somebody said, well, I received God, oh, I gave God my heart, or I received God by confessing my faults and just believing that he saved me in my sins. Well, I believe God. Why? Because I was just baptized. Or I ain't had to speak in no tongue. Or I believe God because I spoke in tongues and the indwelling of the Holy Ghost was already there and I don't need any more. Examine yourself and see whether you're being affected. There's a more perfect way to be in Christ Jesus. Don't believe God in part, but believe God in whole when he said water and spirit to enter the kingdom of God.
Yaani hapa anasisitiza kwamba inabidi watu waache sababu nyingi na maelezo mengi na ubishi mwingi. Inabidi uamini Mungu kwa neno lake kamili, maji na Roho, kuingia ufalme wa mbinguni.
Believe God.
Kuokoka kwa kukamilika ni upate kubatizwa kwa jina la Yesu na upokee Roho Mtakatifu ukinena kwa lugha.
As many as been baptized have put on Christ Jesus. Amen.
Kama wengi ambao waliobatizwa wamemvaa Kristo.
For baptism now saves, the Bible says.
Biblia inasema ubatizo unaokoa.
I got much scripture to prove baptism for the remission of repentance and baptism in the name of Jesus for the remission of sins.
Nina maandiko mengi kuhakikisha kwamba ubatizo ni lazima kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
The word of God is for our example.
Neno la Mungu ni kama kielelezo kwetu.
Speaking in tongues as a spirit give utterance.
Kunena kwa lugha kama ambavyo Roho anavyotoa neema ya karama ya kunena.
Utterance is for a sign. But some say you don't need to speak in no tongue.
Hiyo ni dalili. Wengine wanasema hamna haja ya kunena kwa lugha.
That was a one-time thing on the day of Pentecost.
Hiyo ni mambo ya wakati wa Pentekoste.
No, many have received the Holy Ghost today. The same, hallelujah, Holy Ghost that they received on the day of Pentecost is given today. Because why? There's one Lord, one faith, and one baptism.
Yaani Roho wa Mungu yule aliyemwagwa wakati ule wa Pentekoste ndiyo huyo huyo amekuwa anapewa wanadamu miaka yote hii mpaka leo hii, kwa sababu kuna Mungu mmoja naye habadiliki.
One Spirit.
Roho mmoja.
One Spirit are we all baptized into.
Wote tunabatizwa chini ya Roho mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
I tell the truth.
Nasema kweli.
And if there's a discrepancy, if there's a problem, you know what? There's the scriptures. You have a Bible concordance.
Kama kuna tatizo, fungua maandiko.
There are holy men and women of God out here that are preaching the same gospel.
Kuna watumishi wa Mungu wanaohubiri injili hii inayohubiri hapa, inahubiriwa.
Amen. And if you have if there's some confusion about where to get it from, the King James Version of the Bible, the original tongues and language of the Word of God.
Amen. Na vizuri ukienda kwenye Biblia tafsiri ile ya asili, King James, au Biblia takatifu ile ya awali kabisa.
Amen. Amen. The Word of God is not of no private interpretation.
Neno la Mungu sio la kutafsiri mtu binafsi anavyoona yeye mwenyewe.
There's some that say it's a white man's Bible.
Wengine wanasema ni Biblia ya watu weupe, wazungu.
There are some that have different interpretations because it's too hard, it's too harsh.
Wengine wanasema ni ngumu mno, inachanganya.
So they rewrote the Word of God.
Kwa hiyo wakaamua kwenda kutafsiri waandike upya neno la Mungu.
They took out words and they add words
Wakatoa maneno, wakaongeza maneno.
where God said not to do so.
Wakati kwenye neno Bwana alisema hakuna mtu anayeruhusiwa kupunguza wala kuongeza.
That if you add words, that the plagues of this Holy Bible, all the plagues of this Holy Bible will be added unto you.
Kwamba ukiongeza, ukifanya hivyo, yote yale ya laana zote, magonjwa yote yale ya laana yatamwangukia mtu wa jinsi hiyo.
And if you take away the words from this Holy Bible, that your name will be taken out of the Lamb Book of Life. You will not make heaven.
Na mtu wa hivyo hataweza kuiona mbingu.
But people don't have that kind of fear of God to do what they do. And that's why you have so many different interpretations of God's word.
Lakini unakuta watu hofu ya Mungu hawana tena, ndio maana unaona tafsiri nyingi sana za hii Biblia, neno la Mungu.
Amen.
Amen.
But we thank you. Before it was King James and the Authorized Version and so forth of the Word of God, it was Jesus and his disciples and the teachings of the apostles, which were chosen by God.
Lakini kabla ya Biblia hii kuja, kulikuwa kuna wanafunzi wa Yesu wakifuata maelekezo ya Yesu mwenyewe alivyowapatia.
We don't live in the Old Testament, for it was a schoolmaster to bring us to grace.
Hatuishi katika Agano la Kale kwa sababu ilikuwa hiyo inatuelekeza kuja katika neema ya Agano Jipya.
There are a lot of good stories there. There are a lot of good examples there for us to live by. But the 27 books of the New Testament is where we need to be as Christians.
Kama Wakristo inatakiwa, Agano la Kale lina mifano mingi, masomo mengi, mafundisho mengi na taarifa nyingi muhimu, lakini Wakristo wa siku za leo tunatakiwa tuwe ndani, tujue vizuri Agano Jipya. Tumo ndani ya Agano Jipya.
As Christians, we believe in the gospel of Jesus Christ, these 27 books, and the teachings of the apostles, which were ordained, which were chosen by God.
Kama Wakristo siku ya leo tunatakiwa kufuata mafundisho ya wanafunzi wa Yesu katika vitabu hivi 27 ambao walivuviwa na Roho wa Mungu.
So that's where our focus, that's where our walk is, that's where we have to practice where we preach out of the Word of God as an example, as to not how we're supposed to live, but how somebody need to be saved.
Tunapaswa kuenenda katika jinsi ya kuishi na pia kumwelekeza mtu jinsi anapaswa aokolewe.
Well, the Word of God say, am I persuaded of men or I'm persuaded of God?
Neno la Mungu linauliza, je, ninashawishiwa na Mungu au nashawishiwa na wanadamu?
If I'm persuaded of men, I cannot be the servant of Christ.
Kama ninashawishiwa na wanadamu, siwezi kuwa mtumishi wa Kristo.
Amen. And the Word of God, the man of God say, hallelujah, I believe it was Apostle Paul, that if you believe in the law for salvation, you have fallen for grace.
Na mtumishi wa Mungu amesema kama unategemea sheria ili uokolewe, basi umetoka nje ya neema.
The law came by Moses,
Sheria ilikuja kupitia Musa,
but grace and truth came through Jesus Christ our Lord.
lakini neema na kweli ilikuja kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. We have to practice what we preach.
Inabidi tutendee kazi yale tunayohubiri.
Hallelujah. I'm preaching to you, but I'm preaching to myself too, to remind myself.
Hapa ninakuhubiria wewe, lakini ninajihubiria mimi pia, kujikumbusha mimi pia mwenyewe.
Romans 8:10.
Warumi 8:10.
And if Christ be in you, if, that's a if, that's a condition. If Christ be in you. If Christ be in you, the body is dead because of sin, but the spirit is alive because of righteousness. Amen.
Nitasoma 10 katika jina la Bwana. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Matthew 21 and 28.
Mathayo 21 mstari wa 28.
21 and 28. We're going to go verses 28 through 32. And this will conclude part 4. Matthew 21, 28. But what think ye? What do you think about this? A certain man, this is Jesus speaking. He give an example by parable. And this is what Jesus said. But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. Read that, please.
Mstari wa 28, Mathayo 21, nitasoma katika jina la Bwana. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu.
And he said and answered, I will not. But afterward he repented and went.
Akajibu akasema, nenda bwana, asiende.
30. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not.
30 katika jina la Bwana. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda.
31. Whether of them twain did the will of his father? They said unto him, The first. Jesus said unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
31. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
For John came unto you in way of righteousness, and ye believe him not. But the publicans and harlots believe him. And ye, when ye had seen it, repent not afterward, that ye might believe him. Amen. Jesus, because the sinner man heard the man of God preach,
Kwa sababu mwenye dhambi alimsikia mtumishi wa Mungu akihubiri.
they repented and they believed the man of God, that he not only was a man of God, but they believed the words that he said come from God, and they received him.
Mstari wa 32 anazungumzia kwamba watoza ushuru na makahaba walimkubali Yohana kwamba ni mtumishi wa Mungu
And they repented of their sins.
na wakatubu wakamwamini.
But the priest that he chose
Lakini makuhani aliowachagua
over his people, when they heard John the Baptist,
wa Mafarisayo walipomsikia Yohana Mbatizaji hawakumwamini
they did not believe him. And they repent not.
na hawakutubu kabisa
Hallelujah. They did not repent that they and that ye might believe in him.
ili waweze kumwamini.
And God said, because you didn't believe my servant whom I sent and did not repent, those that did, those sinners that, or those ones that you considered to be sinners, they will go into heaven before you.
Anawaambia kwa sababu hawa makuhani na hawa Mafarisayo walikataa kumwamini Yohana Mbatizaji, wenye dhambi waliompokea wataingia mbinguni kabla yao.
I want to remind you that Jesus don't have no respect of person.
Hapa naomba tukumbuke kwamba Bwana Yesu yeye huwa hana upendeleo.
He said, they that are first shall be last,
Alisema yeye mwenyewe wale waliokuwa wa kwanza ndio watakuwa wa mwisho, na walikuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza.
and they that are last shall be first. I've been in ministry over 28 years,
Nimekuwa kwenye huduma miaka 28 zaidi, wengine muda mwingi zaidi ya hivyo ya mimi.
and some much longer. And there's some that may receive the Holy Ghost today.
Kuna wengine wamepokea Roho Mtakatifu leo.
They will go in the front of the line before me.
Huyu aliyepokea Roho Mtakatifu ndio leo leo kaokoka, atakwenda mbele, nikifanya mchezo atakuwa mbele zaidi kuliko mimi.
Jesus said, John the Baptist is the, hallelujah, the greatest of all, hallelujah, prophets.
Bwana Yesu alisema Yohana Mbatizaji ni katika manabii wakubwa kuliko wote.
But he said, but they, the least of the brethren, when it comes down to being first in line or first in getting into heaven, will be there.
Akasema lakini yule aliyeokolewa sio muda mrefu ataweza kuwa karibu zaidi kuingia mbinguni kabla ya kwake.
That the least will be considered greater than John the Baptist,
Ataonekana ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji,
because God had no respect of person.
kwa sababu Mungu hana upendeleo.
He gave a parable about working in the vineyard for a penny.
Yaani katika kufanya, yani mshahara, ushuru ni ule ule mmoja, alianza leo na alianza zamani,
And they're working for that wage, and he that promise that he's going to give to those that are working in his vineyard.
na ahadi aliyotoa kwa wale ambao wanafanya kazi kwenye shamba lake.
And there's some that's going to come into his vineyard to work at the last minute and going to get equal pay.
Na wengine watakuja kufanya kazi kwenye shamba lake, watapata ujira ule ule na wale walioanza zamani.
And there will be some that will, he illustrate in the parable, that were jealous because they worked in the vineyard and these people come in the last minute to get similar pay.
Na wengine wataleta malalamiko, wataona wivu kwamba hawa wameanza sio muda mrefu, wanapewa mshahara sawasawa na sisi.
God don't have no respect of person.
Mungu hana upendeleo.
Who he give the Holy Spirit to,
Nani anaamua kumpa Roho Mtakatifu wakati gani?
who he filled with the Holy Ghost.
Nani anamjaza na Roho wake Mtakatifu?
And as long as we have breath in our body and repent, we have a chance of salvation.
Na mradi tuna pumzi ndani yetu, tuna nafasi ya kuokolewa na kubadilisha maisha yetu tukastahili kuingia mbinguni.
Continue to practice what you preach.
Endelea kutendea kazi yale unayoyahubiri.
Say, thus says the Lord, and live.
Endelea kusema asema Bwana, ili ukapate uzima wa milele, ukaishi milele.
Amen. This concludes part 4 of our lesson.
Hapa imemaliza sehemu ya 4 ya somo la leo.
Practice what you preach.
Tendea kazi unayohubiri.
Amen.
Amen.